Lakini hawa wakurugenzi sio wote wana sifa za kusimamia uchaguzi.
Uchaguzi. Ndio.
Shida ipo kwenye kumjua nani ana sifa na nani hana sifa.
Nani asiye na sifa?
Na watu wanasema ni huluka tu ya mtu
Lakini
Eh,
ndo inamfanya labda asitekeleze majukumu yake kwa uadilifu.
ile kikamilifu ya.
ndio.
Lakini hili la wabunge viti maalum ni vile vile kama ambavyo ilikuwa imejadiliwa na baadhi ya watu wa maoni kwenye huu mswada kwamba wengine waliona hakuna haja ya kuendelea kuwa na viti maalum, lakini pia wengine walitoa maoni kama mnakumbuka wakati ule kwamba upatikanaji wa viti maalum sio upatikanaji ambao ni rafiki, wakihusisha pia masuala ya rushwa ya ngono na vitu vingine kama hivyo.
Eh. Mm. Mm. Rushwa, zengwe nyingi. Mm.
Lakini pia kuna lingine limeibuka na ndilo ambalo linajadiliwa zaidi bungeni kuhusiana
Eh.
Ndio viti maalum.
na hawa wabunge wa viti maalum, kwamba kwenye ule mchakato wa kugombea ile nafasi wengi huwa wanadhalilishwa sana, na hasa inapotokea labda mgombea maisha yake labda personal, labda ana mambo fulani, labda ameachika na mume wake, sawa sawa, labda pengine labda hajaolewa.
Mm. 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 Ndio. Ehe. Eh. Mm.
Kwa hiyo huwa yanaibuka maneno, sasa huyu kama yeye ndoa tu imemshinda, yeye anawezaje kutuongoza?
Eh, anaweza kutuongoza sisi
Kwa hiyo haya ndio ambayo yanajadiliwa sana bungeni kwamba yanaleta udhalilishaji, na haya ni maisha personal ya mtu na wala hayana uhusiano sana na pengine mtu kuongoza kwenye nafasi labda ambayo ameshinda na hilo ambalo pengine yeye ako nalo. Ndicho ambacho kinazungumzwa sasa hivi bungeni.
Wewe unaonaje binafsi?
Basi
Yeah.
Hiyo ina ya mashiko au haina?
Mimi kwangu haina mashiko kusema ukweli.
Jongo unasemaje?
kuhusu viti maalum?
Yaani kuangalia maisha ya mtu personal unayeleta kwenye
Hasa kwenye kuolewa sasa.
Mimi maoni yangu, yani kiongozi mzuri ni yule anayeishi na familia.
okay.
Mimi maoni yangu,
Eh,
hii viti maalum kama hujaolewa hutakiwi kuwa kiti maalum.
Aha, kwa sababu gani?
Maalum gani? Unajua pale unadili na makundi ya watu wengi sana.
ndio.
Kuna wakati pia itakulazimu udili na kundi la watu ambao wapo kwenye ndoa.
Wewe haupo kwenye ndoa, unadili nao vipi sasa kwenye
Wewe haupo kwenye ndoa.
Kwani mtazungumza mambo ya ndoa?
ndoa? Yako mambo mengi wanadili nayo wale jamaa.
Hivi kwa mfano binafsi, unajua binafsi hivi labda hivi vyeo, hizi nafasi za upande wa kiserikali zichukue kwa mtazamo wa hoja mtambuka.
Ehe.
Usizichukue kwa maana ya kuangalia wewe tu.
Ndio. Ehe, ndio.
Angalia kundi kubwa la Watanzania ambao tuko zaidi ya milioni 60 nao.
Nakuelewa.
Sasa hivi we unapata picha nzuri kweli kweli, kiongozi wa nafasi kama ile anakuwa haishi kwenye ndoa.
Mm. Mimi napata picha nzuri sana. Kabisa nakwambia.
Picha inakujije hapo?
Yaani mimi maisha yake personal tuyaache maisha yake personal, lakini kwenye eneo la uongozi tumwache afanye kazi.
Yaani uzuri wake ukoje?
Na wapo watu ambao ana skendo nyingi tu za maisha yake personal, lakini kwenye uongozi ni mzuri mno.
Wa serikali.
Mimi nazungumzia kwenye upande wa wabunge wa viti maalum, sio kwa serikali.
Sasa mimi kwa sababu
Labda kama hatujaelewana sehemu.
kwani bunge nini? Bunge linaunda serikali pia.
Lakini tunatofautisha nafasi ya viongozi wa serikali ambao labda amechaguliwa na Mheshimiwa Rais, labda amemteua, si ndio?
Ndio.
Na nafasi ambayo mtu anakwenda kugombea, lakini kwa sababu tu ya yeye ana hiyo skendo ya maisha personal, watu wanaichukua hiyo, wanaanza kuizungumza, kumdhalilisha na vitu vingine vya namna hiyo, na ndicho ambacho bungeni kinazungumzwa. Kuna mbunge anasema yeye alishawahi kupelekwa mpaka polisi na mume wake na vitu vingine hivyo, masuala ya ndoa.
Binafsi mimi nikwambie kitu.
Sasa lile watu wakalichukua wakawa wana ni kama fimbo ya kumchapia. Je, hilo linaweza kuathiri uongozi wake?
Binafsi, kanuni nambari 1 ambayo wewe inaweza huku kwenye upande wa serikali inaweza ikakupa nafasi kubwa ya wewe kuwa unafaa katika nafasi uliyokuwepo, ni lazima uwe unaishi na mwenzi wako.
Yeah. Kweli?
Kama uishi na mwenzi wako, kuwe na sababu zile ambazo ziko nje na uwezo wako, aidha amesafiri, amefariki.
Okay.
Na mimi naamini sana mtu akishakuwa na mwenzi wake anaweza kufanya mambo mengi kwa utulivu mkubwa, lakini pia haya majaribu ya kumshawishi mtu aanze kukuomba rushwa ya ngono inayosadikika Inaanzia hapo kwamba mtu uko bachara, hauna mtu anayeeleweka, unawatia watu majaribuni.
Ndio kabisa ya ngono. Ndio
Kwani
kabisa.
Unafikiri hayo yanafanywa na wabunge ambao hawana ndoa?
Yapi?
Haya ya kutengeneza mazingira ya mtu kuomba nini hiyo rushwa ambayo umeisema hapo.
rushwa ngono?
Kwa asilimia kubwa Nana, nakwambia.
Ah, nyie bwana nyie.
Atupe evidence.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja.
Unajua ni kwamba ndio maana huwa wanasema kwamba huna haki ya kuzungumza kama huna ushahidi.
Kabisa.
Kama hujafanya research, hujafanya utafiti, huna haki ya kuzungumza.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini niaminini mimi, inawezekana kabisa hao ambao mnawadhania ndio sio kabisa, ila hao ambao mnadhani ni wasafi au ni watu ambao labda mnategemea kwamba ndo watakuwa wazuri sana kwenye issues kama hizo, ndo hao ambao wana mambo yao machafu nyuma ya pazia ambayo ni ngumu kuyaonyesha hadharani au kuyafikiria kwa sababu tu yuko katika mwavuli wa ndoa.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unaona ni sahihi kabisa mbunge wa viti maalum awe hata akiwa hayupo kwenye ndoa, sawa tu.
Sijasema hivyo, lakini najaribu kuambia kwamba huenda hiyo sio kitu ambayo wanafanya, lakini wanaofanya ni wa upande, yani ni kinyume chake.
Mm.
You understand?
Nana, uliposema kwamba unapokuwa hujafanya utafiti wa kutosha unakuwa huna haki ya kuzungumza,
Nyie wanawake wangapi, nyie wanawake wangapi ambao mmeshasikia wako kwenye ndoa lakini bado wanatoka na hao wanaitwa Serengeti Boys, right?
Yes.
haiwi kwa kiwango kikubwa kama ambavyo wale ambao hawapo kwenye ndoa.
Hayo sio kweli.
Na sisi hapa tunazungumza lile kundi kubwa Nana, hatuwezi kulizungumzia kundi dogo.
Wewe sio kweli bwana. Hiyo ni kwa sababu hamna utafiti. Kwa hiyo kama una utafiti mimi no.
Lakini pia tunazungumza kwa wenye ngazi za uongozi.
Sikiliza nikwambie, mimi kama mna utafiti wa kuniambia kwamba imefanyika research na imeonekana, yani takwimu ziko hivi, nitaelewa.
Ndio.
Lakini hivi hivi kwa kufikiria huko
Iko hivi Nana.
Eh.
hapana, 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 hapana.
Iko hivi Nana. Hoja yako ya utafiti nzuri sana, lakini zingatia pia unaruhusiwa kutoa maoni yako kulingana na mazingira, kutokana na mazingira ya picha unayoipata ukitazama kwa muonekano wa nje.
Mazingira gani wewe? Kutoa maoni gani? Hayo maoni ya kuwafikiria tu watu? Hapana bwana.
Unakuwa kiongozi wa serikali uja nani?
Mnawakosea bwana.
We vipi?
Hiyo mnawakosea. We vipi?
Unaumwa?
Na kuna watu wakishapata mamlaka tayari ndoa zinaanza kusumbua.
Sasa hiyo ni tabia ya mtu.
Umeelewa vizuri?
Eh. Eh, mbunge baba yuko.
Unakuta ulikuwa unamheshimu kiongozi wa serikali, alikusaidia mambo mengi na unamwaminia kwenye mambo ya kimaamuzi, kesho unasikia eti anatolewa posa. Yaani kumbe alikuwa hajaolewa.